Huenda kwa sasa TanashaDonna, msanii huyu kutokea nchini Kenya, akawa anataka kuweka nguvu kubwa sana kulitafuta soko la muziki kwa nchini Nigeria. Kazi yake ya mwisho kuiachia ilikuwa ni single inaitwa Complication Ship ambayo alimshirikisha msanii kutokea nchini Nigeria, rapper aitwaye Bad Boy Timz, na hajaishia hapo pia. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka clip video ikionyesha kama yupo studio hivi na kisha kaandika kwamba "When one of the baddest in the game, work on your beat", kisha kaweka flag ama bendera ya Nigeria na nyingine ya Kenya, na imeonyesha kwamba huenda kuna collab ambayo hivi karibuni itatoka toka kwa msanii huyu akiwa amemshirikisha msanii kutokea nchini Nigeria. Bad Boy Timz ndo msanii wa kwanza kumuona ameshirikiana naye kutokea pale nchini Nigeria, lakini pia kipindi cha nyuma sana tulimuona akiwa na Motive Didon, producer mkubwa kutokea pale nchini Kenya, pamoja na Ricardo Banks, msanii huyo kutokea nchini Nigeria. Na Motive Didon alisema kwamba tayari yeye kama producer ameshatayarisha kazi ya wawili hawa, TanashaDonna pamoja na Ricardo Banks, and till date bado hatujaona kazi hiyo ikitoka, so huenda ikawa ni hiyo kazi ama kuna kazi zingine tu. Kama unavyofahamu, wasanii wanaweza kushirikiana wasanii mbalimbali katika nyakati tofauti tofauti. Kazi kakaa library kwa kipindi kirefu sana, then baada ya muda kaona labda huu ndio muda sahihi sasa wa kuiachia kazi hiyo. TanashaDonna ni miongoni mwa wale wasanii wa kike wachache kutokea nchini Kenya ambao wana nguvu kubwa sana na ushawishi kupitia muziki wake, licha kwamba hana muda mrefu sana kwenye game, lakini ana power, lakini pia talanta alionao ni kubwa, uwezo wa kutumia lugha mbalimbali kwenye muziki, Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili kidogo na mengine pia. Kitu ambacho watu wengi hasa mashabiki zake wamekuwa wakitamani sana kutokea kwa TanashaDonna ni kumuona akiachia kazi back to back, kitu ambacho kina miss sana kwenye game lake, kwani huwa ni ngumu sana kumuona akiachia kazi back to back. Anaweza kutoa kazi ndani ya miezi minne mitatu ndio akaachia kazi nyingine. Kwa mfano, kwa sasa hivi kazi ya Complicationship ina kama miezi 3 tangu kutoka kwake Bet. Hatujajua ni lini kazi mpya ataiachia, lakini tusubiri kuona. TanashaDonna kutokea nchini Kenya. Hii hapa ni SNS. Manager Man.